Nasema mama, sasa kula ugali vizuri, upige vizuri ugali vizuri, alafu kule vizuri, upige kule mwanaume mwenye misuli, hutaki kusikia hapo kidogo. Wacha kwanza nikae chini kwanza nikule mzuri kwanza kabisa. Eh, mjinga mimi. Hey, maisha ni tamu sana. Hey, eh. Kuna mtu hapa kwa hii nyumba hii kila siku ananinyanyasa jana. Kila siku ananinyanyasa. Leo mimi mwenyewe nimeamua kujipigia ugali yangu. Yaani imagine mwanamke, unaishi na mwanamke kwa nyumba. Kila siku anakuachia ugali kama ya mtoto. Kila siku anakuachia ugali kama ya mtoto. Hii mwanamke si mtu mzuri sana. Anakuachia ugali kama ya mtoto. Sasa anadania Mluya na ugali. Lazima ukule ugali kidogo kwanza ushibe vizuri. Eh? Lazima ukule ugali. Mtu anapiga kifuria maji anamwaga maji. Hajui hiyo ni chakula ya kesho. Hiyo hajui ni chakula ya kesho ya kukunywa nayo chai. Eh, hii maisha si mzuri. Unapiga kifuria, unapiga ugali. Alafu unamwaga maji kwa ugali. Unamwaga maji kwa kifuria. Nani alikwambia unamwaga maji kwa kifuria? Nani alikwambia hiyo? Na unajua ugali hiyo unapiga hivi kifuria hiyo kesho na saa amka asubuhi. Hakuna isikoti ya kuteremsha nayo chai. Hakuna isikoti. Sasa hiyo ugali alafu sasa una hiyo miambia sufuria unatoa hivi kidogo inakuwa mkate unakula nayo chai unateremsha nayo chai. Mwanamke mjinga sana. Yaani maisha lazima tuchunge vitu. Mwanamke unapiga unaleta unga. Unga inamaliza unga umenunua wiki korokoro 10. Korokoro 10 ya mahindi. Na sasa maisha miezi 5. Unga inamaliza wiki mbili, wiki mbili, wiki tatu anakuambia unga imeisha. Nani anadhania hii maisha ni mfupi, hii maisha ni nyepesi kweli? Hii mwanamke huyu utaenda kwenyu. Mimi hiyo maisha tutaishi. Hii maisha tutaishi. Hii maisha tutaishi. Mwanamke una sukari anaharibu sukari. Nani anadhania mimi naenda mjengo kila siku. Anataka kuharibu tu sukari kila siku. Ah! Mwanamke mkani hakuna kitu anafanya. Kazi ni kukaa tu. Hakuna kitu chochote anafanya kwa nisaidia kwa hii dunia. Utaenda kwenyu wewe. Mimi sitaki mtu wa kunisumbua sumbua hapa hivi. Utaenda kwenyu, najua kupika ugali yangu. Kama ni nguo najua kufua. Mimi sitaki mchezo. Ah. Ndugu zanguni. Maisha ni tamu. Baadaye ndugu yangu hata nikwambie kitu moja. Pesa ni kitu ya maana sana kwa hii dunia. If you have money, you have everything. If you have money, you have everything. You can eat anything you want in this world. You can go anywhere you want in this world because of you have money. But if you don't have money, you are empty. Empty, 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 empty. So guys, just go and look at your money. Go and find your money. Money give you freedom. Money give you happiness. Kama kuna kitu inaweza kupa furaha kwa hii dunia ni pesa. Only one thing can give you happiness every day. It's money. Money cannot buy happiness, but can give you happiness. So when you have your money, just enjoy it. Just live it. There's so many people suffering out there because you don't have money. But if you have money, you can eat anything, you can go everywhere. This guy ambao unaona wanakusumbua sumbua kila siku. Hawezi kusumbua. Go and look at your money. Oh, now I'm going to look my money because I don't have to be a poor. I don't want to be a poor. I don't want to be a poor because someone can tell me that you are a poor in the bed. No, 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 no. I don't want to be like that. Let me eat my ugali kwanza. Let me eat ugali and my milk and my remu milk. Alafu sasa I want to go to look my money because money give me my freedom. Hey guys, ngoja kwanza. Before I forget, go to YouTube channel, subscribe my YouTube channel, like, share and comment at Mpole TV. TikTok at Mpole TV 4, Facebook Manu Mpole. See you next time. Let me go to look my money because I don't want to be a poor in the bed.